Alinikuta mtoni akanipiga, akaniuliza mume wangu yuko wapi?
Huyu mama alipigwa mtoni akiwa ameenda kuchota maji na mkaka mmoja. Baada ya kupigwa na yule mkaka, kesi yake kweli mwenyekiti wa mtaa kuitengeneza vizuri, lakini baada ya kukutana na wana KC, kesi yake ilienda vizuri mpaka leo anaishi vizuri na yule kaka hajarudi kumpiga tena.
Alinikuta mtoni akanipiga, akaniuliza mume wangu yuko wapi? Nikasema mume wangu hayupo. Niliposema mume wangu hayupo, alikuwa na vituki vinne. Sasa hivyo vituki vinne na mimi na kituki na ndoo moja. Aliniambia hivi, yaani wewe huwezi kuchota kabla mimi sijachota. Hapo nikamwambia mimi niko naenda kupika. Akaniambia unanipikia mimi? Nikasema ni usiku, niko naenda kupikia watoto. Akaniambia subiri nichote. Nikasubiri pale tu nilipochota tu kidogo, akaniwasha kofi moja, akarudia tena kofi nyingine. Aliponipiga mtoto akaangukia chini kwenye maji. Pale mtoto alipoangukia kwenye maji, mtoto kanywa vile vimaji vichafu. Watu wakachukua ile mtoto, naye akazidi kunipiga tu. Sasa hapo wakamnanii watu ili asiendelee kunipiga, akaendelea kunipiga. Wale watu ambao wanamnanii wanamshika, akarudia tena kuwapiga. Nikasema bora ni muache. Wakaniambia muache, muache, usimpige tena, ni mke wa mtu. Ngo anipeleke popote anapojua, au anipeleke kwa mwenyekiti wake. Nikasema haya, nikapanda nyumbani na mtoto. Nilipompeleka kwa mwenyekiti, mwenyekiti akaniambia subiri, akaniandikia barua, wakamuita. Walipomuita mambo yaliendelea pale. Walipomuita wakamuuliza, mwenyekiti mwenyewe hakusema lolote, aliniambia tu hayo yameisha. Unaona, sasa hapo nikaenda kwa huyo dada huyo, alipompigia mnanii mtendaji wa kata, ndo mambo yaliisha.
Mimi nimesaidiwa na kikundi hiki. Kwanza nilikuwa na mgogoro na familia, nilikuwa nikilima mazao na yamiliki mimi mwenyewe, lakini baada ya kikundi hiki kujua tatizo hilo kimenisaidia na sasa hivi tunaishi vizuri na familia.
Napenda kulishukuru shirika la TGNP kwa kutuletea vituo hivi katika kata zetu. Kwa kata ya Muje pale, katika mpango kazi wa ujenzi wa nyumba ya watumishi, hawa wana kituo wamekuwa ni wa kwanza kuja kuhamasisha katika ofisi ya kijiji, wakitaka kuona ile nyumba inasimama. Hawa walikuja wakapangua matofali pale kwenye tanuri, walishinda pale kwa siku nzima. Kwa hiyo baada ya kazi yao hiyo, mimi nilichukua mchakato kabisa kuita serikali, tukafanya bajeti ya pesa iliyokuwepo, tumeletewa na mfuko wa jimbo shilingi 1,150,000. Basi tukapanga mipango ya kukusanya mawe na pia kwenda kufuata mchanga katika kijiji jirani cha Bugaga, tukaanza ujenzi. Kwa hiyo hawa ninawashukuru kwa kuwa wanakuwa ni wa kwanza kabla ya wananchi wengine wote. Basi wanaanza kufanya kazi, alafu wale wananchi wakiwaona wanahamasika. Mpaka sasa hivi tulimaliza msingi na tumejenga matofali sasa, tumejenga ule ukuta wa matofali, tumefikia level ya madirisha.
Mimi ni binti ambaye nilibeba mimba nikiwa na umri mdogo. Nilivyobeba hiyo mimba nyumbani au familia yote, nikaona kama vile wanataka kuzozana na kutaka kunifukuza pale nyumbani. Nikasema mimi nitafanyaje na umri wangu mdogo na mimba yangu tumboni? Mwanaume aliyenipa mimba amenitelekeza. Nikasema kwa kuwa nilishasikia Kuna kituo kinachosaidia matatizo mbalimbali. Nikawafikia pale ofisini nikaelezea shida na changamoto zilizonikuta. Basi hiki kituo kushirikiana na viongozi pia na watendaji wakawa wamefika pale wakatusuluhisha sisi na familia, mwisho tukaelewana, na mpaka hivi sasa naendelea vizuri na mwanangu pia na familia.
Mimi nimesimama hapa kushukuru hiki kikundi. Tulikuwa na mizozano ndani na mume wangu, kwa sasa hivi watusawazisha, tuko vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Wanawake wote tunapenda kushukuru shirika hili la TGNP kwa kutusaidia sana. Kwa sasa tunaishi vizuri kwenye familia zetu. Leo hii nikinyanyasika nasaidiwa na shirika hili, pia mwanaume akinyanyasika tena anasaidiwa. Kwa hiyo tunaishi vizuri, ni amani tupu katika nyumba zetu.
Kwanza kabisa nianze kuwashukuru TGNP kwa kuwekeza kwenye eneo hili la kampeni ya kupinga ukatili na kuanzisha vituo vya taarifa na maarifa kwenye kata zetu. Kabisa niombe nishukuru kwanza kwa sababu vituo vya taarifa na maarifa vimetusaidia kutatua changamoto na migogoro mbalimbali inayotokea kwenye jamii. Lakini pia wametusaidia kushughulika na kesi nyingi ambazo pengine tulitakiwa sisi ndo tuzifanyie kazi, ila wao ndo wamezifanyia kazi na kutupunguzia mzigo.
Mkutano huu leo tumekutanisha kata tatu, kata ya Muzye, Ruhita na kata nyingine ya Muganza. Lengo la kuwakutanisha hapa ni kutambua baada ya kufanya uragbishi, utafiti shirikishi jamii, na wakaweza kuanzisha vituo vya taarifa na maarifa kipindi kilichopita. Sasa leo tumekutana kutathmini hivi vituo vimefanya kazi gani tangu kuanzishwa kwao, na tumeona vimekuwa chachu kubwa sana ya kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia, lakini pia kushughulikia masuala mbalimbali ya ukatili. Yaani wana vituo kama tulivyosikia shahidi mbalimbali au shuhuda mbalimbali kutoka kwa viongozi, kutoka kwa wanajamii kwamba vimesaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazotokana na ukatili, masuala ya changamoto katika ndoa, changamoto mbalimbali ambazo wanaletewa viongozi, lakini kwenye ujenzi wa huduma za jamii wameshiriki kikamilifu. Jambo kubwa ni ule ushirikiano, nguvu za pamoja kati ya viongozi, wanakituo, wanajamii na wataalamu mbalimbali ili kuleta kufanya kata zetu au vijiji vyetu viwe mahali bora pa kuishi, ambapo ni maeneo ambayo ukatili wa kijinsia wa aina yoyote usiwepo.